au wachambuzi mchwala. Sawa? Wachambuzi mavi au wachambuzi
Kuna wachambuzi mikwala tena michwala.
yaani wandazimu kwa sababu leo unapozungumza Prince Dube hatoshi, hafai. Umeelewa? Yaani wewe mchambuzi unazungumza Prince Dube hatoshi, hafai kwa sababu anakosa magoli. Si ndio? Lakini uangalii jitihada zake zingine. Sawa? Uangalii ndio kwamba yeye ni striker. Kazi yake ni kufanyaje? Ni kufunga. Lakini mpira kisasa unahitaji nini? Unahitaji mambo mengi. Kufunga na kusaidia timu, kukaba, kuchezesha timu, yani nyingi. Sawa? Sasa anaposema kusema yeye hafai Dube aondoke anasinzia. Aya, Mukwala, Ateba. Nauliza.
Kwa maana upande wa pili hawajazungumzia, kwa maana kuko vizuri labda.
Maka wazungumzi. Wao wanazungumza huku tu kwetu sisi. Ateba nani Ateba sijui nani huyu nani huyu. Huyu Swala nani huyu?
Lakini baadhi ya watu ambao wanazungumza hivyo ni Wayanga wenyewe, sio kama ni
Nisikilize vizuri kwanza, wengi sana wachambuzi mchwala bwana, mimi nisikilize, sio Yanga wameshorishwa matango pori mpaka namtaja Ateba. Huyu Mpanzu. Umeelewa? Mpanzu na mimi ukiniweka mimi nawaka.
akili.
Wallahi wa billahi mimi nakwambia Mpanzu na mimi ukiniweka mimi nacheza mpira vizuri kuliko Mpanzu. Sawa? Hawazungumzii hiyo. Naenda yule mchezaji forward wao si Mukwala, yule Mukwala yeye na nyavu anakosa, yeye na golikipa anakosa. Umeelewa? Mpaka ile mechi na JKT wameona aibu akaamua kumtoa. Kiwango chake kiko wapi? Huku nayo wazungumzi wanaipeleka pressure kwetu sisi tu. Sawa? Unajua hawa
Kwa unamaanisha umeridhika na kiwango chake.
sio mimi nimeridhika kwa sababu Dube najua kiwango chake. Mimi nimeridhika mchezaji wetu na bado atakuwa mfungaji tu na atafunga tu kwa sababu kuna mambo mengi anacheza vizuri, kuna tepu nyingi anacheza vizuri, kasoro kuscore tu. Sawa. Sasa hiyo kila mchezaji anayopitia anapitia. Sawa. Torres kipindi anatoka Liverpool anaenda Chelsea. Umeelewa vizuri? Msimu mzima ule yeye na nyavu, yani goli na kuna golikipa anakosa magoli tu. Mbappe anatoka PSG anaenda Real Madrid. Hakuna kitu msimu mzima ule mpaka ulipoisha. Mpaka msimu huu anaanza kujitafuta huyo Mbappe yenyewe.